Wakazi wa mji wa Isiolo waliandamana kupinga agizo la mahakama la kusitisha shughuli katika hifadhi za kijamii za Biliqo Bulesa na Cherab. Wenyeji hao walisema wale wanaoipinga shughuli kwenye hifadhi hizo za kijamii wananuiwa kushiriki katika vitendo haramu kama vile uwindaji haramu na ukataji miti ili kujipatia pesa kwa haraka. Kufuatia ombi lililowasilishwa na walalamishi 165, jopo la majaji watatu wanaosikiza kesi hiyo katika mahakama ya mazingira na ardhi huko Isiolo lilibainisha kuwa kubuniwa kwa hifadhi hizo katika wadi mbili za Chari na Cherab pamoja na shirika la Northern Rangelands kulikiuka kipengee cha katiba kuhusu ushirikishwaji wa umma.
Kazi imekosa kwa sababu watu sasa wameanza kujua umuhimu wa ndovu, umuhimu wa rhino. Sisi saa hii tunakaa na wanyamapori yetu pamoja. Hiyo pesa yenye walikuwa wanakula wamekosa. Ndio maana nasema tunataka kufunga conservancy.
Waende ndani sana na kuangalia hii kesi na wachunguze vizuri kwa makini ili waweze kupatia community haki yao.
We respect our court and we are ready to abide by the law. The only thing is this: we will have a sufficient evidence, we will file sufficient evidence to make sure that we will be somewhere, that one day, someday, that the conservancy will be back.